Nikushukuru sana mkuu wa wilaya ya Ubungo Comrade Kheri James, wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa na wilaya, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi na viongozi wote mlioambatana, mkurugenzi mtendaji wa DAWASA na management nzima, viongozi mbalimbali tulioko hapa. Tunaendelea na ziara yetu ambayo tumeanza toka asubuhi kwa kuangalia na kukagua miradi ya maji. Tumeanza katika kata ya Mbweni kuona kazi kubwa ya mradi wa maji ambao ni mradi mkubwa wenye zaidi ya bilioni 70 ambayo inaenda kutatua changamoto ya maji katika kata ya Mbweni, Bunju, Mabwepande, Makongo, Wazo, kwa maana ya wilaya ya Kinondoni. Haijatosha, tupo katika wilaya ya Ubungo katika mradi wa maji unaojulikana Mshikamano. Ni mradi wa mkakati ambao fedha zake ni jitihada za Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ameidhinisha fedha bilioni 5.4. Sehemu ya fedha ni zile za Uviko. Kwa hiyo tunamshukuru na tutaendelea kumshukuru kwa sababu anafanya kazi kubwa. Mimi nimewahi kuwa naibu waziri wa maji. Nasema wazi wazi, tulipoteza jimbo hili, moja ya hoja walioibeba ni maji. Lakini kwa sasa CCM na serikali yake wametatua tatizo la maji. Hoja ilikuwa maji, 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 Ubungo, maji, Kibamba, maji. Mheshimiwa Rais aliagiza huu uwe mradi mkakati. Na sasa niwashukuru DAWASA kwa ubunifu na uharaka na kujitoa hata kwa fedha za ndani kuhakikisha mradi huu haukwami. Uzuri wa huku ni kwamba tayari wananchi wana miundombinu ya maji tofauti na kule nilikotoka. Kwa hiyo hapa ni kwamba wanapata maji kutoka Ruvu juu. Kwa hiyo ilikuwa shida kutokana na milima hii. Usanifu uliofanywa kuwa na tenki kubwa ambalo lina uwezo wa kuweka lita milioni 6 na ambao hatuwezi kuzimaliza kwa wakati mmoja. Maji yatakuja kwa mserereko. Kwa hiyo ni mradi ambao sasa maeneo ya Msakuzi, Kwembe yenyewe, sijui maeneo mengi katika jimbo hili shida ya maji sasa itakuwa imeisha. Niwashukuru sana viongozi wa Ubungo mkiongozwa na mkuu wa wilaya. Mmeupokea mradi huu kuanzia ukiwa katika hali tu ya kutangazwa, tumeshirikiana pamoja na leo tunaenda kuhitimisha. Tuendelee kuhamasisha wananchi ambao mradi huu unaenda kuwasaidia. Wale ambao hawajaunganishiwa maji wachangamke kuunganishiwa maji. Hakuna tena ajenda. Chama cha Mapinduzi kupitia mwenyekiti wake ambaye ni rais pia, tumeenda kumaliza ajenda ya maji, na naamini tutaendelea kushughulika na mambo mengine. Kwa hiyo tuendelee kutoa ushirikiano na wananchi. Wakati mradi huu umesainiwa, wananchi walitoa ushirikiano. Nakumbuka tulikutana Bohari ya DAWASA, tukafanya uzinduzi, tukaona mabomba yanayotakiwa kuja huku. Kuna wananchi walipisha mradi, walilipwa fidia. Lakini pia namshukuru na huyu mwananchi mmoja aliyebaki, kwa ushawishi wako mkuu wa wilaya kumshawishi, amekubali, kwa sababu yeye mwenyewe ni mdau namba moja wa kutumia haya maji.
Lakini pia na yeye mwenyewe kupisha, maana yake anaenda kuwasaidia walio wengi. Kwa hiyo niwashukuru kwa kuona kwamba mradi huu hausimami. Tunapopata vizingiti, changamoto, tumeweza kuzimaliza wenyewe. Baada ya kusema hayo, niseme kwamba nawashukuru, na leo kwa kweli ni ziara ndefu ya maji, na tunaamua hatukuwa tunakuja hapa katikati kwa sababu maji yenyewe kule hayakuwa hayapo. Kwa hiyo ningekuja hapa kuwaambia mradi unakamilika, maji yako wapi? Kwa hiyo leo tunatembea kifua mbele kwamba maji kule nilikotoka yapo. Kwa hiyo yakija hapa tukishafanya uzinduzi, maji ni ya kutosha. Kwa hiyo ndio maana tumekuwa tunakuja kwa kujiamini kabisa kwamba mradi huu unakamilika na maji huko kwenye chanzo yapo, basi ni mradi ambao unaenda kutusaidia sana. Asanteni.